Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Nyumbani pakiharibika hakuna patakapokuwa salama. Kwa hiyo tunataka tumfuatilie vizuri vizuri sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yake ya nyumbani alivyoyajenga, alivyoyatengeneza, alivyoyaongoza, alivyoyaendesha, alivyoyafanya, ili hatuwezi kukamilisha tukawa kama yeye, lakini tunatakiwa kumuiga. Na kuna watu humu utawahurumia ukijua hali yao. Yaani pengine mpaka leo ana wiki moja analia, kila afika nyumbani anamkuta mkeo akitizamana analia, utadhani kaoa bomu la machozi. Huyu alikosea kwenye kupenda, lakini mtume wetu Muhammad alipatia kwenye kupenda, akataka na sisi tupatie kwenye kupenda. Na mapenzi yenyewe ndugu zangu ni kuoa. Mapenzi sio zina. Zina ni barabara tu ya motoni. Mapenzi hasa ni kuoa. Kwa hiyo namaanisha usikosee kwenye kuoa na usikosee kwenye kuolewa. Ukikosea mwanamama ukaolewa na zabani ya wa motoni, utaonja moto wa jahannam kabla hujafa. Kuna watu wanaishi kama wako motoni kabla hawajafa. Ukioa mwanamke mzuri sana, alhamdulillah, mzuri kalhuri alain, na we uliomuoa mwanamke mzuri ukawa ni mtu maskini, ulinzi wa huyu mwanamke mwachie Mungu. Kazi ya ulinzi usifanye wewe, utaumi kushinda. Madhali mkeo ni mzuri na we mfukoni huna kitu, ulinzi wa mkeo mkabidhi Mungu, usishughulike. Yuko mtu anazaliwa Muislamu, na Muislamu mwenzangu lazima unielewe kwamba haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Yuko mtu anazaliwa Muislamu, alhamdulillah, anaishi akiwa Muislamu. Kwa masikitiko makubwa anaupata mwisho mbaya, anakufa kafiri, anafia ukafirini. Ndio maana nilisema tunamshukuru tena Mungu kwa sababu madhali tumekuja msikitini hapa, ameendelea kutubakishia imani yetu na ule Uislamu wetu. Kwa hiyo namuomba atubakishie huu Uislamu na imani mpaka siku ya kukutana naye. Tukutane na Allah tukiwa Waislamu. La tamutunna illa wa antum muslimun. Ni kuiga, kwa sababu tabia yetu ni kuiga. Basi Mungu hakutuacha wakiwa, hakutuacha tukae kama wanyama. Ndiyo hapo sasa akatuletea mwanadamu akmalu nasi khalqan wa khuluqan wa hasaban wa nasaba, sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam, akatuletea Mtume Muhammad. Ndugu Waislamu wenzangu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kaendelea na hisani yake kwetu, kwanza kwa kutubakisha kuwa hai. Tumebaki kuwa hai mpaka muda huu kwa hisani yake. Pili, kwa afya njema, ameturuzuku afya. Tumekuja msikitini kwa kuwa tuna afya njema. Sharia ya Kiislamu imesema Ijumaa sio wajibu kwa watu wanne. Hata wasiposali Ijumaa hawana dhambi, ingawa wakienda kusali watapata. Miongoni mwa hao wanne ni mgonjwa. Mgonjwa salatul jumaa si wajibu wake. Sasa si tumekuja hapa, wengi wetu tuna afya njema, ni hisani yake Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mola wetu tena kwa sababu kaendelea kutupa hisani ya akili, akili zetu nzima. Ndiyo maana hizi akili zimefahamu kwamba huu ni wakati wa kuacha kazi zetu na biashara zetu ili kuja hapa kutaka radhi yake. Bila akili timamu tusingekuja hapa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametutangazia kwamba kalamu ya kuandika madhambi ya wanadamu haifanyi kazi kwa watu watatu. Rufia alqalamu an thalath, watu watatu hawana dhambi watakalofanya. Miongoni mwa hao watatu, almajnunu, ni mwendawazimu. Mwendawazimu hana tatizo mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa ikiwa wazimu wake Sio ule wa kuutafuta yeye mwenyewe. Ametufadhili Allah, tumekuja hapa tuna akili nzuri. Haitoshi hivyo, twataka zaidi mafahamisho. Tunamshukuru Mola wetu tena kwa hisani yake, ameendelea kuturuzuku Uislamu angalau kwa levo hii tulionayo na imani. Ni kwa Uislamu ndiyo maana tumekuja hapa. Waislamu ndo wanatakiwa kuweko msikitini muda huu, ni hisani yake. Wala usijivune bure ukaona mie hodari, mie Muislamu sana, mimi ndio nani, mimi na la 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 la. Umekuja hapa kwa Uislamu ambao kaendelea kukufadhili nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anaweza kubadilisha mambo fi lahdha, dakika moja nyingi mno, unaweza ukajikuta umeshakuwa kafiri kabisa na ukafa kafiri ukatiliwa na msalaba huko. Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, inna bani adama khuliqu min tabiqati shatta faminhum man yuladu mu'mina wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan. Allahumma ij'alna min haula'i nafar. Bwana Mtume asema wanadamu khuliqu min tabiqati shatta, wameumbwa kutokana na matabaka tofauti, sote sisi hapa. Kisha Mtume anasema wako watu wameumbwa toka anazaliwa, yuladu mu'minan, anazaliwa ni mu'min, ni Muislamu toka anazaliwa, wa yahya mu'minan, na anaishi akiwa Muislamu, wa yamutu mu'minan, na anakufa na imani. Mwenyezi Mungu atuweke katika wao. Wa minhum man yuladu kafira wa yahya kafira wa yamutu kafiran, na kuna watu anazaliwa kafiri. Wako wanadamu toka pale anapozaliwa yeye ni kafiri, kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wacheni ile fikra mbaya ya watu wanaosema kila mtoto akizaliwa huzaliwa Muislamu. La wa alfu la, mtoto huzaliwa kafiri na akaishi kafiri na akafa akiwa kafiri. Mwenyezi Mungu atulinde na ukafiri. Ukitaka kuyajua hayo, nenda kwenye uwanja wa sura ya 18, inatambulika kama Suratul Kahf. Yuko mtoto alichinjwa na Al-Khidri tahta al-baligh. Al-Khidri alimchinja mtoto mdogo, hajabaligh bado. Wakati wa taawil, wakati wa tafsiri ya kumfasiria Nabiullahi Musa kwa nini mtoto yule akachinjwa, alisema Al-Khidri, na anayesajili haya maneno ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Unapiga mstari hapa, tughyanan wa kufra. Maneno haya Mola wetu yanafahamisha yule mtoto alikuwa kafiri, alikuwa kafiri. Kwa hiyo kuna watu wanazaliwa makafiri, wanaishi makafiri na wanakufa makafiri. Mwenyezi Mungu aendelee kulinda imani zetu hizi. Wa minhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran wa nas'alullaha salama. Yuko mtu anazaliwa Muislamu, na Muislamu mwenzangu lazima unielewe kwamba haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Yuko mtu anazaliwa Muislamu, alhamdulillah, anaishi akiwa Muislamu. Kwa masikitiko makubwa anaupata mwisho mbaya, anakufa kafiri, anafia ukafirini. Ndio maana nilisema tunamshukuru tena Mungu kwa sababu madhali tumekuja msikitini hapa, ameendelea kutubakishia imani yetu na ule Uislamu wetu. Kwa hiyo namuomba atubakishie huu Uislamu na imani mpaka siku ya kukutana naye. Tukutane na Allah tukiwa Waislamu. La tamutunna illa wa antum muslimun. Pamoja na hayo yote, na kabla ya kuendelea, inshallah sasa ni kumswalia Mtume Muhammad. Namuombea rehma na amani sana, kwa sababu kumshika Bwana Mtume ndo kufaulu. Kumswalia Mtume kwa wingi ndio falah, ndio najah na ndio salah. Hakuna jambo kubwa sana lenye kumfanya mtu akawa ni rafiki mkubwa wa Allah kuliko kumswalia sana Mtume Muhammad.
Msalieni sana Bwana Mtume nyi watu. Basi na huu uvivu tulionao wa kishetani, angalau tu basi kwa siku upate swala za Mtume 100 kila siku. Kila siku basi iwe umemswalia Bwana Mtume Muhammad mara 100 angalau. Wacheni kupoteza wakati ndugu Waislamu, wakati haupo tena, wakati umekwisha. Kila mmoja hapa anakokwenda ni karibu kuliko anakotoka, na kwa watu wazima ndio zaidi. Wacheni musalsalat, wacheni mambo yalokuja kupoteza wakati wenu. Rudini katika utetezi wa nafsi zenu, na hasa kwenye kamba ya kumkumbatia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi nimekuhusieni toka mwanzo na kujihusia mwenyewe, na mimi ndio bora wa kujihusia kuliko nyie. Tumcheni Mungu subhanahu wa ta'ala, tumche Allah ili tuwe watu wazuri. Wanaomcha Allah ndio watu wazuri, bali ndo waliofanikiwa. Inna lilmuttaqina mafaza, waliofanikiwa wana mafaza, makanul fauz, wana nafasi ya kufaulu. Na sie tumche Allah kwa sababu tunataka kufaulu. Ndugu Waislamu, bado tupo katika wakati au katika mwezi ambao tumesema tikraran wa miraran wa kulna milion maratan wa kala ghairuna. Tupo kwenye mwezi ambao kwa kauli rajih ndio mwezi amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imamu dunia, imamu dunia biman fiha wa ma fiha, kiongozi wa ulimwengu mzima. Kila jambo zuri unolijua na lile usolijua, iwe unalifanya iwe umeliwacha, madhali ni je mazuri, mwalimu wa hilo jambo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiyo mwalimu wa mazuri na yeye ndiyo mwalimu wa kuelekeza mabaya yaachwe. Na sasa hivi tuko msikitini, alhamdulillah. Usisahau, na hii kuwepo yetu msikitini ni ualimu wake. Amefundisha hivi tuwepo msikitini muda huu, sallallahu alayhi wasahbihi wasallam. Kwa hiyo yeye mimi namuombea rehma na amani. Mwenyezi Mungu apeleke rehma na amani kwa wingi kwake yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, tunapomsoma Bwana Mtume tunayasoma maisha. Indama naqra an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa nadhkuru shamailahu sharifa wa amdahahu almuqaddasa, inma natahaddathu an hayatina tamaman bitamamin. Kumzungumzia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kuzungumza maisha, maisha mazuri na bora, ustaarabu na uchamungu, heshima na uungwana, uaminifu na uadilifu. Hauwezi kuwa kama bila kumzungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo leo dakika chache nataka tuangalie kona moja katika hizo kona za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kona yenyewe na kwenda nyumbani, na kwenda nyumbani tunakoishi. Kwa hiyo nakuja nyumbani kwako, halafu na nyumbani kwa mwenzako. Baada ya kuanzia kuwa nimeanzia nyumbani kwangu, twendeni tukaone maisha ya nyumbani, na tutachukua kipimo maisha ya nyumbani yaweje. Kipimo chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal ayatu sharifa fil Qur'anil Karim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Wal ayatu al ukhra yaqulu maulana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yuhasada, Mwenyezi Mungu ametuwekea kiumbe wa kumuiga. Sisi Allah alivyotuumba katuumba dhaifu. Anasema mwenyewe wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu kaumbwa dhaifu. Mimi ni dhaifu na wewe unaonisikiliza ni dhaifu, na kila mmoja dhaifu, hakuna asokuwa dhaifu kwa vyovyote atakavyokuwa. Acha kughurika ghurika, wacha kubabaika Muislamu, tulia vizuri, ukae uelewe kwamba we hapo ulipo ni dhaifu. Sawa sawa, kama una nguvu nyingi mwilini, wewe ni dhaifu.
Sawa sawa kama una cheo kazini kwenu huko, wewe bado dhaifu sana. Sawa sawa kama wewe ndio tajiri kuliko wengine, wewe ni dhaifu. Wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ni dhaifu. Sasa kwa udhaifu huu tuna tabia ya kuigana mambo na kutegemeana kwenye baadhi ya mambo, kwa sababu ni dhaifu. Mtu unategemea mambo yako kutoka mikononi kwa mwingine, unategemea suluki zako kuwaiga watu wengine. Lazima tuige. Na hapa ni vizuri nikasema, kila kitu utakachoona binadamu anafanya, kila kitu biduni istithna, hakuna excluding. Ukimuona mtu anafanya kitu chochote, kuna moja kati ya mawili: ima kuna mahala kajifundisha au kuna mahala ameiga. Itakuwa ama umejifundisha au umeiga. Na kwa sababu sie watu wa zama hizi hatuna haja na elimu, hatuna mapenzi na kusoma, basi mambo yetu mengi tumeiga. Tumeiga kwa sababu tulizaliwa hatujui kitu. Hakuna alozaliwa anajua jambo. Huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mola amekutoeni kwenye matumbo ya mama zenu hamjui kitu. Kila mtu kazaliwa hajui kitu. Sasa leo una mambo mengi unajua, umeyajua kutoka wapi? Lazima uwe ulisoma. Na bahati mbaya sana ukisoma hutojua yote. Hakuna msomi aliyejua yote, utajua kidogo. Haya mengi ambayo umejua na hukusoma, umejulishwa na nani? Umeona wapi? Umeiga. Wewe umeiga. Na alhamdulillah, tabia yetu ni kuiga. Kuna mtu ukimuona kavaa namna hiyo aliyovaa, wallahi kuna mtu kamuiga, ameona huyu ni muige kuvaa. Mwingine utamuona mpaka kutembea, tembea yake anavyokwenda, basi kuna mtu kamuiga, kaona utembeaji wangu uwe huu, amemuiga. Wengine na wao kusema kaifiyatun nutqi, yani usemaji wake kuna mahala kaiga. Tunaiga mambo, ndo tabia ya maisha yetu kuiga. Kwa sababu hiyo, tizama vijana, tuna vijana wetu humu mitaani wamejaa. Allahu yahdihim wa yahdina, Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na wao. Utamkuta mwanao bwana, umemzaa vizuri, umemlea, mara anarudi nyumbani amekuvalia suruali mkanda kaweka kwenye makalio huku, mwanao tena imeshuka suruali ile mpaka inaruhusu uone mukadima, ule mukadima uko wazi. Ni mwanao ameiga, kuna mahala kaiga, ameiga huyo kijana wako. Mwingine kashasuka nywele hapo, wamejaa Kariakoo. Mungu atawaongoza inshallah, Mungu awaongoze watoto wetu. Ni kuiga, ni kuiga, kwa sababu tabia yetu ni kuiga. Basi Mungu hakutuacha wakiwa, hakutuacha tukae kama wanyama. Ndiyo hapo sasa akatuletea mwanadamu akmalu nasi khalqan wa khuluqan wa hasaban wa nasaba, sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam. Akatuletea Mtume Muhammad ili tukitaka kuiga tumuige yeye. Usiwaige vijana wenzako mtaani, utaingia motoni. Na we mzee ambaye inaadhiniwa swala umekaa kwenye kahawa ende kusali, umeiga wazenzio, utaingia motoni, mimi nakwambia. Na we mwingine mzee wa watu una umri ushakuwa mtu mzima, kuna darsa inasomeshwa msikitini, wanasoma watu ilmu msikitini, inagawanywa mirathi ya Mtume Muhammad msikitini. Umekaa kwenye kahawa unatia stori za Yanga, utaingia motoni. Umeiga wazee wenzio tu basi, umeiga wazee wenzako, na ukifa utawaacha kama ulivyowakuta na utazikwa peke yako, unakwenda motoni. Acha hizo habari. Wewe mama ambaye umeamua kutembea uchi, hutaki kujistiri, yuko mwanamke uliyemuiga. Vijinywele siku hizi kuna fasheni ngumu sana. Kina mama hao Mwenyezi Mungu nao awaongoze sana. Huvaa mtandio kweli kafunika kichwa, lakini kuna vijinywele vya ziada hapa mbele, lazima viwe wazi, angalau vitano, japo vitano vikae nje. Naye kaiga, amewaiga Waturuki, amewaiga Waturuki. Na Waturuki taraku kulla shay'in fataraku kulla shay'in, wamekifanya kila kitu cha Kituruki na wakawacha kila kitu. Na huyo mkeo naye kamuiga Mturuki. La, sisi tunaye mtu wa kumuiga, wa kumuiga sisi ni Mtume Muhammad. Mwanamke Amuige Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anamuiga kwenye nahia gani? Mtume anawakeze. Mtume kakana wake zake. Nyinyi wanawake waigeni wakeze Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na nyinyi kina baba na kina kaka na vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu, na nyie watu wazima na kila mtu. Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, igeni mambo yenu kwa Mtume Muhammad, mtafanikiwa. Ndiyo barabara ya kwenda peponi. Anayetaka pepo ye awe nyuma, hapa mbele amuweke Bwana Mtume Muhammad. Ukitaka kusema useme kama Mtume Muhammad, na mie hapa nasema kama Mtume Muhammad. Bwana Mtume alikuwa akipanda kwenye mimbar, basi sauti yake inapanda juu sana na macho yake yanakuwa mekundu sana. Hivi ndio kaifia Mtume alivyohutubu, na mimi namuiga Mtume Muhammad. Kila mtu amuige Mtume Muhammad ili tupate kufanikiwa. Nyumbani, takwenda nyumbani inshallah, tuone namna ya nyumbani, namna gani tukae. Usalama ukiwepo nyumbani ndio utakapokuweko barabarani. Salama ya njiani na sokoni na ofisini inaanzishwa na usalama kwanza wa nyumbani. Nyumbani pakiwa sawa, basi utaona na mahali pengine panakuwa sawa. Nyumbani pakiharibika, hakuna patakapokuwa salama. Kwa hiyo tunataka tumfuatilie vizuri vizuri sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yake ya nyumbani alivyoyajenga, alivyoyatengeneza, alivyoyaongoza, alivyoyaendesha, alivyoyafanya, ili hatuwezi kukamilisha tukawa kama yeye, lakini tunatakiwa kumuiga angalau machache tuwe kama yeye. Inshallah tutapata kufanikiwa, na Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kufanikiwa. Iko sunna ya khutba, iko sunna, ni sunna ya khutba, imethubutu katika Sahihu al-Bukhari. Lakini ukiangalia waki, sunna hii ni kana kwamba wakati wake si sasa, na ziko nyingi tu, tuweza taja hapa sunan ambazo zilifanywa wakati ule na si sawa kufanywa wakati wa sasa kwa sababu ya wakati ulipofika. Sunna ninayotaka kuitaja hapa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, an Abi Huraira Abdurrahman bin Sakhari radhiyallahu ta'ala anhu warda, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna qisara khutbatil mar'i wa tuli salatihi ma'innatun min fiqhihi. Wa fi riwayati sahihati almarwiya inna tula salati almuslim wa qisar khutbatihi ma'innatun min fiqhihi. Mtume anasema swala ya mtu ya Ijumaa ikirefuka na khutba ya Ijumaa ikawa fupi, hiyo ni alama ya utaalamu wa huyo mtu. Bwana Mtume Muhammad anasema khutba ikiwa fupi, swala ikawa ndiyo ndefu kuliko khutba, anayefanya hayo, hiyo ni ishara ya ilmu yake. Ma inna min fiqhihi ay alamatun min fiqhihi, ni alama mumtambue kama huyo anayo fikhi, anayo maarifa, ikiwa atafupisha khutba halafu arefushe swala. Rawahu al-Bukhari. Hii ni hadithi kapokea Imam al-Bukhari. Ndugu Waislamu watukufu, wakati wa Bwana Mtume Muhammad, wakati wa masahaba, wakati wa tabiina, wa hiya thalathatu quruni mufaddala, hizo ni zile zama tatu bora. Kuna zama bora tatu Mtume alizitaja, akasema khairul quruni karni, khairul quruni karni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum, summa alladhina. Karne tatu ndio karne bora. Ya kwanza ni ile karne ya mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio zama bora. Na hapa ni msingi sana unielewe, hakuna zama bora dunia hii kuliko zama ambazo alikuwepo hapa duniani Bwana Mtume Muhammad. Ndio zama bora kwa yote, zama bora kwa ilmu, zama bora kwa ustaarabu, zama bora kwa hishma, zama bora kwa uchamungu, zama bora kwa yote, hata kwa Uislamu. Uislamu uliokuweko zama za Mtume ndio bora, usidhani huu wa leo tuombe dua, tuna huruma ya Mungu basi, si tuhurumiwe tu. Usifikiri zama bora hizi. Pana watu wana fikra sayia shaitania ya kwamba Uislamu umepanda, umekuwa, umenawiri. La, Uislamu unashuka. Uislamu haukui, unashuka. Kisha zama za sahaba, Kisha zama za tabiina, watu hao walipata ladha, waliburudika kukaa mbele ya Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Ililiwatosha neno moja tu la Mtume, kutoka hapo wamefahamu, kwa sababu kadittakhadhu dunya maghrama wal hayata maghnama. Wao walifanya dunia hii ndilo jambo lisilokuwa na maana, na akhera ndiyo kwa hali kwenye maana. Watu wa aina hiyo walihitaji kuambiwa kidogo tu, wakiambiwa kidogo imetosha. Mtume kakaa na sahaba zake anawaambia neno moja tu, la dharara wala dhirar, msidhuriane. Imetosha kuwa neno la khutba hiyo Mtume kaondoa, wameelewa, na kila mmoja anajichunga asidhuru mwenziwe na yeye pia asidhurike. Wewe leo unakaa mbele yangu nikikwambia la dharara la dhirar tukaachana hapo, hatujaelewana. Hatujaelewana kwa sababu humu kichwani humu kuna kodi ya nyumba unadaiwa, kwenye hichi hichi kichwa kimoja TRA juzi walifunga duka lako, kichwa hicho hicho kimoja kuna watoto wameshafukuzwa shule, kwenye kichwa kimoja kina mambo 1000 wakati mmoja. Sasa la dharara haikukutosha, lazima tukusaidie parefu kidogo. Kwa hiyo kwa sasa kurefusha khutba kidogo, bora iwemo kwenye muda wa swala ya Ijumaa, muda wa dhuhuri, na swala kuwa fupi. Ma'innatun min fiqhi al-imam. Sasa hiyo ndo alama ya ilmu kwa sasa. Alama ya ilmu sasa sio khutba kuwa fupi na swala kuwa ndefu. Alama ya ilmu ya mtu leo ni khutba arefushe, kuwahurumia hawa watu. Hawa watu wanatabu kweli, Mungu anajua na Mungu atawarehemu nyi watu. Kuna watu hapa hapa ndo umepumzika. Hapa ndio nafuu kidogo. Unaomba mwingine hapa khutba isishe kwa sababu ndo wanapumzika kwa joto lililoko huko nje. Kuna mwingine yuko humu maskini ndo kasalimika, kamkimbia anayemdai. Anangojwa akitoka msikitini tu anaye. Utadhani mikono ya koho, anakusubiri nje ya kudake. Sasa hapa si ndio umepumzika bana? Hapa urefushiwe khutba ndio mainna min fiqhi. Usione hofu ukasema shekhe anaanza mpango na hadithi atuweke sana hapa. La, mimi nataka tuelewane. Tuelewane tu basi. Twende nyumbani. Alhubbu hayat, naanzia hapo. Alhubbu haya. Faman akhta fil hubbi akhta fil haya. Mapenzi ndiyo maisha. Mapenzi ni maisha. Atakayekosea mapenzi kakosea maisha. Alhubbu hayatu, man akhta fil hubbi akhta fil hayati. Akikosea mtu kupenda, kashakosea maisha. Na watu wengi wameshakosea maisha, wamependa pasipofaa kupendwa na wameacha kupenda mahali ambapo walitakiwa wakapende. Na kuna watu humu utawahurumia ukijua hali yao. Yaani pengine mpaka leo ana wiki moja analia, kila afika nyumbani anamkuta mkeo akitizamana analia, utadhani kaoa bomu la machozi. Huyu alikosea kwenye kupenda, lakini mtume wetu Muhammad alipatia kwenye kupenda, akataka na sisi tupatie kwenye kupenda. Na mapenzi yenyewe ndugu zangu ni kuoa. Mapenzi sio zina. Zina ni barabara tu ya motoni. Mapenzi hasa ni kuoa. Kwa hiyo namaanisha usikosee kwenye kuoa na usikosee kwenye kuolewa. Ukikosea mwanamama ukaolewa na zabani ya wa motoni, utaonja moto wa jahannam kabla hujafa. Kuna watu wanaishi kama wako motoni kabla hawajafa. Na wengine wamekosea kuoa, utaona maskini tayari washaanza kuota mvi. Mtu ana miaka 33, 20 ana mvi kichwa kizima, kashakosea nyumbani huko. Na Mtume Muhammad ametufundisha dua, tuombe sisi kwa ajili ya usalama wetu. Tuseme hivi, Allahumma, na ni dua ya Nabiullahi Daud alayhi salatu wassalam, Allahumma inni a'udhu bika minal mar'ati allati tushayibuni qabla almashibi. Hii dua muhimu sana wewe mwanamume mwenzangu ulioko hapa, hii uichukue, ndo usalama huo. Mtume kasema tuombe hivi, e Mola wa haki, na kuomba Mungu uniepushe na mwanamke atakayeniotesha mvi kabla ya wakati. Usinipe mwanamke ambaye ghafla nitakuwa na mvi wakati bado kijana. Na kweli kuna vijana mna mvi hapa, zimeoteshwa na kina mama, anaotesha moja moja. Ukiamka asubuhi una mbili, na baada ya wiki una 10, mkeo nyumbani. Umerudi maskini nyumbani huna kitu, na umekwenda kuhangaika kwa ajili yako na yake. Ukirudi nyumbani, salamu alaikum wa alaikum salam, Habari za hapa mke wangu mimi sijaziandika. Sijaandika kabisa na kalamu hukuniachia mimi. Sasa ninajua habari za hapa. Unaingia ndani hasira tupu. Ukifika ukikaa tu, mume wangu una habari. Walikuja hapa watu kule ninakocheza upako kule sijui upatu, wanakuja wanandai sijapeleka marejesho, kwa hiyo wanakuja kuuza friji kesho. Huoti mvi kweli? Mvi ya kwanza, kesho kutwa mvi ya pili. Man akhta fil hubbi akhta fil haya. Ukikosea mapenzi umekosea kuishi na utaishi maisha magumu sana. Mtume wetu Muhammad ametaja sifa sita za mwanamke kuolewa. Sifa sita. Sifa hizi sita akabughudhi mbili, mbili akazibughudhi. Yani hizo mtu asizielemee, akaipa nguvu moja. Moja sifa moja ndo kaichagua sana. Sifa sita ziko wapi? Hadithi ya kwanza imesema tunkahul mar'atu li arba'i. Mwanamke anaolewa kwa moja kati ya sifa sita. Limaliha, walijamaliha, walihasabiha, walidiniha. Hizi ni sifa nne. Mwanamke aolewe kwa sababu ni mzuri, aolewe kwa sababu ana mali. Na hii sifa ndio vijana wa leo wameitegemea. Vijana wa leo wana macho ajabu katika kuoa, wanapima. Hapa kwenye mali hasa ndo penyewe hapa. Sio hayo, kuna kitu kachagua Mtume huko mbele. Hizi sifa nne. Sifa nyingine mbili kasemaje bwana Mtume? Fankihul waluda alwaduda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Oweni wanawake wenye upendo, wanaojua kupenda waume zao, na muoe wanawake wenye uzazi. Sifa sita: mali, uzuri, cheo, dini, upendo na uzazi. Ndio sifa sita hizi. Baada ya kutumia sita, Mtume kabughudhi mbili, kazichukia mbili. Akasema la tatazawaju nisaa lihusnihinna fala'alla husnahunna an yughiyahunna. Msioe wanawake kwa uzuri tu, yani kwa sababu mzuri tu ndo sifa nilochagua. Siku moja uzuri utamtia jeuri huyu. Na mimi nakupeni siri nimalize hotuba yangu. Ukioa mwanamke mzuri sana, alhamdulillah, mzuri kalhuri alain, na we uliomuoa mwanamke mzuri ukawa ni mtu maskini, ulinzi wa huyu mwanamke mwachie Mungu. Kazi ya ulinzi usifanye wewe, utakushinda. Madhali mkeo ni mzuri na we mfukoni huna kitu, ulinzi wa mkeo mkabidhi Mungu, usishughulike. Utashughulika na kazi hii. Usioe mwanamke kwa sababu ya uzuri tu. Haya, usioe mwanamke pia kwa sababu ya mali. La tatazawaju nisaa liamwalihinna wala alla amwalahunna an yutghiyahunna. Msioe wanawake kwa mali tu. Nyie vijana, nyie vijana wenzangu, nyinyi watu, nyinyi mna lugha mmeileta mpya, lughatun ghariba jadida. Nasema kushuka chini kidogo. Yani safari kuna mlima na kushuka. Nyinyi mlima mmeukataa, mnataka kushuka. La, acheni kushuka, pandeni mlima, mbebe majukumu. Ukibeba majukumu ya familia na akili yako inakuwa, unakuwa mtu mzuri baadaye. Sio kuona mwanamke kastaafu kazi huko unakwenda spidi, utajuta siku moja. Atakupigia simu saa 5 asubuhi, mmelala wote, mume wangu ndo natua uwanja wa ndege Dubai hapa, mfuata biashara huko. Kashafika Dubai tena. Basi mke wangu radhiallahu anki, Mungu akuridhie huko, umeshaangamia. La, sifa aloitaka Mtume Muhammad ni sifa ya dini. Chagueni mwanamke mwenye dini. Mliooa zamani, shughulikeni dini iingie kwa wake zenu. Ambao hamjaoa mpaka leo, chagueni wanawake wenye dini, ndio usalama unaanzia hapo. Na haya ndo maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanzo unamchaguaje mwenye dini? Utamjuaje? Ana alama gani? Ushike kipi? Tutakutana kwenye khutba zijazo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.